Awamu ya sita hatulali hatupoi, inaendelea. Mama Samia dereva kwa kuaminia, kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu yuko hodari imara. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu.
Rais wa Tanzania anaitwa nani? Sema kwa sauti.
Mama Samia.
Wangapi wanasema watasoma? Wote. Nani anataka kama kuwa kama Bibi Samia? Nyie wote. Mheshimiwa Rais amefanya kazi, ametuletea, lakini sio kwamba tunasubiri rais tena. Tumalize yale madarasa pale. Yaani natoa mpaka mwisho wa mwezi yale madarasa mawili yao yameisha. Sawa ndio.
Awamu ya sita hatulali hatupoi, inaendelea. Mama Samia dereva kwa kuaminia, kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu.
Mimi niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru vile vile na rais wetu. Lakini na wiki hii imeshaletwa milioni 242. Wiki hii mkuu wa shule ameshapokea milioni 240. Maelekezo ya Rais Samia hayo. Kapitia orodha ya shule, katizama hali ilivyo, akatoa maelekezo. Milioni 242 iko kwenye akaunti ya shule. Kufika mwisho wa mwezi huu yale madarasa pale juu yaanze kutumika. Lakini bado maelekezo niliyotoa mimi leo, lazima tujenge shule nyingine ya msingi kwenye kata hii. Hata tukiongeza magorofa vipi, lazima tutengeneze shule nyingine. Lakini waombe wazazi, tusitegemee walimu, na sisi tuna jukumu. Siku hizi wazazi hatuwajibiki kwenye malezi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anahangaika kuwekeza kwenye watoto wetu, pamoja na kubanana, lakini huko tuhakikishe watoto wote wanakuja shuleni. Wa awali wanakuja darasani, wa msingi darasa la kwanza wanakuja, waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza form 1 waende. Mheshimiwa Rais ameamua wote lazima wapate nafasi ya elimu, na ndio maana ameendelea na programu ya elimu bila malipo. Sasa niwaombe, maelekezo ni kwamba mtoto yoyote yule mwenye aliyefika umri lazima aandikishwe shule, awe ana uniform hana. Kuna wazazi wababaishaji, tumesema watoto waandikishwe sasa, wasipewe masharti ya uniform wala viatu wala madaftari wala nini. Vitabu vinatolewa huku, madaftari na uniform. Tafadhali mzazi wajibika.
Mheshimiwa Rais kwa kutujengea madarasa ya awali. Watoto wetu sasa hivi wamekaa katika madarasa mazuri kabisa ya kisasa. Kidogo tumefanana kama ka English medium kidogo.
Kwanza nimemleta hapa kwa sababu hapa wanafundisha vizuri, nishapata sifa zao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa elimu bora iliyoko hapa.
Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele mbele kwa kasi. Kazi inaendelea kujenga uchumi Tanzania tuchape kazi. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu yuko hodari imara. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu mwenye hekima na busara.
Lakini niendelee kuwaambia wazazi, tuwahamasishe watendaji wote wa mitaa na kata, watoto waende shule. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, madarasa ya awali yamejengwa, tunayo madarasa ya shule za msingi kuingia darasa la kwanza, tuna madarasa ya kuingia kidato cha kwanza. Tufanye kazi, watoto waende shule. Lakini na jiji Arusha hatuwezi kuendelea kusubiri fedha inayotoka serikali kuu hazina. Tuna uwezo wa kimapato wa kufanya hizi kazi, tuongeze madarasa. Tumetoka pale Murieti darajani, panahitajika madarasa na nimetoa maelekezo kwa haraka. Madarasa ya chekechea, madarasa ya darasa la kwanza pale inahitajika yaongezeke, na najua ni shule kadhaa Zina hali kama hiyo.
Kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza nimepangiwa wanafunzi 200, wavulana 100 na wasichana 100, ambao mpaka sasa hivi nimeshapokea wanafunzi wa kiume 84 na wanafunzi wa kike 93 ambao wana jumla ya 177. Kwa hiyo kati ya 200 tayari nimeshapokea wanafunzi 177.
Shukrani zangu mimi namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule nzuri na tunaweza kupata masomo vizuri na walimu wako wengi wanaotufundisha bila shida yoyote. Tukipata shida yoyote tunaweza kwenda kwa mwalimu na kumuomba msaada na anatusaidia.
Masomo katika shule yetu ni mazuri sana, na pia tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii, na walimu wetu pia hapa hivi wanafundisha vizuri, tunaelewa sehemu ambayo hatujaelewa, tuna uhuru wa kumfuata mwalimu na anatuelekeza vizuri. Asante.